Ndugu mwenyekiti wa chama chetu na rais wa Zanzibar inshallah ikifika Oktoba 29, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Magharibi A kichama, kwa heshima ya pekee na ya aina yake, mwenyekiti mstaafu wa taifa chama chetu Babu Juma Duni Haji, naomba mumpigie makofi mengi sana Babu Duni. Viongozi wengine wote wa taifa, mkoa na majimbo, itifaki nimeizingatia. Wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Naomba kama ilivyo ada yetu nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye siku ya leo katujalia tumefika hapa uwanja wa Kwageji Bububu tukiwa hai na wazima na wenye furaha, ama sivyo? Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe vyote na kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, nikumbushe kwamba tuko kwenye kampeni za uchaguzi, na baada ya uzinduzi Unguja na Pemba tumeanza mikutano ya majimbo, huu leo ukiwa ni mkutano wa 8 tangu tumeanza kampeni katika majimbo mbalimbali. Mkutano huu wa 8, na nyinyi mashahidi kwamba ndo kwanza wiki moja, lakini kwa jirani nyumba imeungua moto. Ukisikiliza mikutano yao wanaweweseka na milioni 1 imewashinda. Sasa kauli yao imebakia haiwezekani, hamuwezi nyinyi kwa ufisadi wenu na vichwa vibovu visivyoweza kupanga mipango. Serikali ya kuwatumikia watu wa Zanzibar chini ya rais anayejitambua, rais anayeitambua Zanzibar na anayeitambua serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud atakuonesheni kwa vitendo kuanzia Novemba mwaka huu vipi anaanza kulipa milioni 1 na vipi baada hapo maisha ya Zanzibar yanatononoka na mishahara ya watumishi wa umma na sekta binafsi inapanda, kwa sababu uchumi wa Zanzibar unakwenda kupaa, sio kwenye makaratasi, katika uhalisi, katika majumba yetu inshallah. Na moja ambaye jana kwa sababu hoja imewazidi ilibidi apandishwe, ndugu yangu waziri wa fedha kuja kusema kwamba hilo la milioni 1 haliwezekani. Sasa unangoja uwasikilize inayowezekana kwenu nyie kiasi gani? Hamna. Yeye kapiga bla bla, kaja bwa mdogo naye anapiga bla bla tu. Tutaongeza kila uchumi kukua. Uchumi unakuwa, mna ufisidi, sisi tunaurejesha kwenye wananchi wa Zanzibar wenyewe. Na mimi nimwambie ndugu yangu Saada Mkuya, wewe nyamaza tukustiri.
Wewe nyamaza, tukustiri. Wewe ndugu yangu, wewe mwenyewe shahidi, wewe mwenyewe shahidi. Tena ilifika kuandikwa mpaka kwenye gazeti la Nipashe kwamba wakati wananchi masikini wanakamuliwa kodi kila pahala, leo mpaka muuza maandazi anaambiwa kate leseni nchi. Lakini mwekezaji wa Mpendae aliingiza gari ya kifahari hapa, akawa hakulipa kodi. Wewe likakukera ukapambana. Unafikiri hakulipa kodi kwa sababu gani? Hakulipa kodi kwa sababu ya ukaribu wake na nyumba kubwa, jeuri, kiburi. Lile gari moja tu takriban ushuru wake milioni 300. Kama hatukusimama sisi, kama sikulizungumza mimi, wakaona balaa kwa sababu limekwenda hadharani, ndio akakamatwa akalipa kodi ile. Akanuna mwekezaji wa Mpendae kwamba nimemletea fitna. Nikamwambia kama kutetea wananchi wa Zanzibar ni fitna, fitna hiyo siiwachi mpaka nitaingia kaburini. Sasa wewe gari moja tu milioni 300 zilikuwa zikwepwe kodi, huku wananchi mna wauza tungule, wauza maandazi, wauza vitu vibarazani, mnawakamua mkiwafisidia biashara zao. Unafikiri akipatikana rais mwenye kujali maisha ya watu, atakaifungua nchi akauzika ufisadi wenu, milioni 1 pesa ya kutuma mtoto dukani tu chini ya Rais Othman Masoud Othman inshallah. Na ndio maana mwenyewe akasema milioni 1 ni pa kuanzia tukima cha chini, lakini baada ya hapo tutapandisha maslahi ya watu nchi hii, watu waishi kama watu katika nchi yao. Kwa hivyo nikwambie dadangu, wewe kazi imekushinda. Miaka yote hii uliowekwa waziri wa fedha, hakuna kimoja, hakuna maisha ya mwananchi wa Zanzibar yaliyobadilika. Umesimamia ufisadi na wewe mwenyewe ukalalamika katika hiyo kazi ya moja nilokupa hapa. Nyamaza tukustiri. Huyu bwa mdogo hana manusura, hakuna wa kumnusuru. OKTOBA 29 Wazanzibari wameamua ataondoka, afunge virago vyake, atuachie nchi yetu tuiendeshe kistaarabu, wananchi wafaidike na jasho lao na maisha yao na utajiri wao ambao Mwenyezi Mungu katupa katika visiwa hivi. Sasa ndugu zangu, nilisema kwamba kila mkutano mmoja tutakuanikieni ufisadi, muone kiasi gani nchi hii tajiri, lakini inafisidiwa na walio kwenye utawala wasiowajali watu. Na nimesema na naendelea kusema, huwezi ukapata rais kaingia madarakani si kwa kura za wananchi, kwa kuuliwa watu 21 ukakanyaga damu za watu kuingia Ikulu, halafu wewe ukawahurumia watu. Si kweli. Wala usanii wako wa kukaa kwenye vibla vya misikiti ukachezea mikono unatia udhu sokaa haukusaidii chochote. Wazanzibari ni watu wanaoelewa siasa. Sasa ndugu zangu, jana tumemaliza mkutano wa 7, tumezianika kashfa 7. Leo mkutano wa 8 nataka kuanika kashfa ya 8 ya serikali ya bwa mdogo. Mko tayari? Au leo tumwachie apumzike kidogo? Tumpumzishe leo kidogo? Tuendelee.
Leo ndugu, tunaendelea. Kwa hivyo hisabuni leo mkutano wa nane, kashfa ngapi? Ya nane. Na hii ya leo ndugu zangu, hii ya leo inagusa maisha ya kila mtu, inagusa maisha ya kila mtu, kwa sababu ya leo nataka kuzungumza kuhusu biashara ya mafuta. Nani ambaye maisha yake hayaguswi na biashara ya mafuta? Ukipanda daladala, bei unayolipa inayotokana sehemu yake pia ni bei ya mafuta. Ukenda ukinunua bidhaa dukani, bidhaa ile iliposafirishwa ilitumia mafuta, mafuta bei yake yanaamua pia bei ya chakula unachokinunua dukani. Ukinunua vifaa vya ujenzi vinaathiriwa na bei ya mafuta, kwa sababu kuvitoa vilikotoka mpaka ukafikisha kwenye ghala mpaka ukafikisha unapopeleka inategemea na bei ya mafuta. Wewe ukiwa una biashara ya teksi au gari inayopeleka watalii, gharama zake zitaamuliwa na bei ya mafuta. Na vikipanda hivyo, kila anayenunua akenda akiuza chake, naye anaongeza bei yake kulingana na gharama ya bei ya mafuta. Sasa ndugu zangu, nini kimetokea katika miaka mitano ya serikali ya kifisadi kwenye suala la mafuta? Na bahati nzuri nimeamua kulizungumza hili leo hapa kwa sababu mkutano huu ni kwa ajili ya majimbo matatu: jimbo la Bububu, jimbo la Mfenesini na jimbo la Mtoni. Na nyinyi mashahidi kwamba madipoti ya mafuta, matenki ya mafuta Zanzibar yako wapi? Si Mtoni? Ndio maana nikachagua kulizungumza hili. Ndugu zangu, alipoingia bwa mdogo alikuta utaratibu umewekwa wa kuingiza mafuta na baadaye wakauziwa wanaouza vituoni na wengine. Lakini kwa sababu utaratibu ule kaukuta ukawa unamkereketa roho, akawa anavizia mkataba uishe ili ukianza upya afanye mambo yake. Mwaka 2023 wakatangaza kwanza, wakaja na utaratibu mpya kwamba kuwe na muagizishiaji mmoja tu wa mafuta kutoka nje ya nchi, wanaita bulk procurement. Ananunua mmoja, anapewa tenda, halafu yeye ndo ana supply, anauza kwa wanaotoa huduma ndani. Ikatangazwa tenda, ndugu zangu, ikatangazwa tenda kupitia tenda nambari SMZ stroke F0118 stroke G stroke NBC stroke 2023. Nawaambia sote tukilizungumza jambo tuna ushahidi kamili, na ndio maana hawathubutu kukanusha, wamebakia kumangamanga tu juu ya majukwaa huko. Na tenda hii ndugu zangu, tenda hii katika masharti yaliyoandikwa ndani kwamba mwenye kutoa bei ndogo kuliko wote, mradi kakidhi viwango, ndiye atakayebarikiwa kufanya biashara ya kuleta mafuta kwa wingi kama bulk procurement, halafu yeye ndo atawauzia wengine. Kilichofanyika nini ndugu zangu? Kwanza, sheria ambayo inaitwa Petroleum Bulk Procure, samahani, kanuni regulations, kanuni zinazosema Petroleum Bulk Procurement Regulation za mwaka 2017 ambazo bwa mdogo kaingia kazikuta tangu 2017, zinataka kwa jambo hili, kwa sababu ni jambo kubwa linalogusa maisha ya watu, maslahi makubwa, kwenye kamati ya tenda, kamati ya zabuni, lazima hawa wanaoingia katika zabuni supply wote, kampuni za mafuta wawe na wawakilishi ili kuwe na uwazi. Tumeelewana? Ili asije mmoja akapendelewa kwenye ile kamati ya zabuni, kunatakiwa kila ambaye katenda awemo kwenye ile kamati wakati wa kufunguliwa. Jambo la kwanza, kwa sababu walikuwa washapanga mipango yao, lililofanywa lilikuwa ni kwenda kinyume na kanuni hizi. Kampuni za mafuta hazikuruhusiwa kuingia kwenye kamati ya zabuni. Kunaandaliwa mipango ya wakubwa kutafuna, kujaza matumbo, kupiga. Sasa ndugu zangu, kilichotokea wakatangaza tenda. Hapa naomba sasa ndio penye hoja, nataka mnisikilize vizuri. Kampuni tano zikaingia katika zabuni kuomba kuwa ndio waletaji wa mafuta kwa wingi na baadaye kuwauzia wengine. Na kipimo cha mafuta kwenye bei kinaitwa metric ton. Sasa kampuni tano, kampuni ya Petrol Kenya, mpo? Mko razina? Nataka msikize moja moja. Kampuni ya Petrol Kenya ya kwanza ikatenda, ikaingiza katika tenda yake kwamba ita supply, italeta mafuta na bei yake ni dola 66.53 kwa kila metric ton moja. Kampuni ya pili Oilcom ikasema italeta mafuta kwa dola 50 za Kimarekani kwa kila metric ton moja. Kampuni ya tatu inaitwa Addax, wakasema wataleta mafuta kwa bei ya dola 194 kwa kila metric ton moja. Mnaiona eh? Wa kwanza ngapi? 50. Wa pili 66. Wa tatu 194 dola. Kampuni ya nne inaitwa Hapco ikasema italeta kwa kila metric ton moja wataiuzia kwa dola 248 za Kimarekani. Kampuni ya tano inaitwa GBP. GBP. Hawa wakasema wataleta mafuta kwa kila metric ton moja, bei ya jumla dola 272. Kampuni tano hizo. Ya kwanza 50 Oilcom. Ya kwanza Oilcom ngapi? Dola 50 za Marekani. Ya pili Petrol Kenya dola 66.53. Ya tatu Addax dola 194. Ya nne Hapco dola 248 na ya tano GBP dola 272. Na kuulizeni nyie ndugu zangu kwamba ikiwa masharti ya tenda, yamesema kwamba wakupewa tenda hii ni alotoa bei ya chini, hapa anayestahiki aloleta kwa dola ngapi? Ngapi? 50, ambaye ni Oilcom. Mnajua kilichotokea?
Na nimekuambieni kwenye kamati ya zabuni makampuni ya mafuta yameondolewa yasishuhudie. Wameachwa wote wanne wa mwanzo. Huyo aloleta bei ya juu zaidi ya 272 GBP ndio alobarikiwa tenda ile. Tunaelewana? Sasa mnajua maana yake nini kwako wewe mwananchi wa kawaida? Kwa sababu mafuta kachukuliwa muuzaji wa bei kubwa kuliko wote, bei hii inakuteremkia wewe mlaji, kwa sababu huyu anayenunua kwa 272 akishatia na faida yake, ikifika kwenye kituo unachokwenda kutia mafuta yako, kwenye gari yako, kwenye pikipiki yako, kwenye chombo chako chochote, wewe utakwenda kulipa kwa hichi ambacho wakubwa wamekitaka kikubwa zaidi, lakini kwa sababu ndani kuna chao. Kawachwa wa mwanzo dola 50, kawachwa wa pili wa dola 66, kawachwa wa tatu dola 194, kawachwa wa nne dola 248, kachukuliwa wa mwisho aliotoa bei kubwa kuliko wote 272. Matokeo yake ndo haya maisha yetu yaliokuwa hayabebeki kwa mwananchi mnyonge. Hawajali wewe kama utalipa pesa nyingi sana katika kila gharama ya maisha, kwa sababu kuna mafuta ndani yake yanatumika. Hajali yeye, mradi wao wanaingiza chao mifukoni. Wameigeuza Zanzibar kuwa mlango wao wa duka. Huu ndio upigaji. Sasa fikiria we, mabilioni biashara ya mafuta mnaijua nyinyi. Kila siku fikiria, katika Zanzibar hii kunatumika mafuta, Unguja na Pemba kunatumika mafuta kiasi gani na kiasi gani kinaingia katika mifuko yao. Linganisha tofauti ya dola 50 na dola 272 kwa kila metric ton moja, tofauti hapo ni dola 222. Yaani kwa bei yule wa supplier wa mwanzo ya dola 50, kwa huyo alobarikiwa wa mwisho ungepata metric ton 5 kwa bei ambayo analipwa mtu kwa metric ton moja. Sijui kama mnanielewa. Wewe mwananchi wa Zanzibar unafanywa ulipie mara 5 zaidi ya supplier wa mwanzo ambaye angekuuzia rahisi chini ya mara 5, kwa sababu watu wanatia pesa mifukoni mwao. Halafu unategemea huyu atakuonea huruma ya mwananchi wa kawaida? Wewe unategemea umaskini nchi utaondoka chini ya dhulma za kishenzi kama hizi? Lakini kama hilo halitoshi, ndugu zangu, kama hilo halitoshi, maadili ya biashara, kanuni za biashara zinataka madamu wewe umeamua kuingia katika biashara hii inaitwa bulk procurement, kuleta mafuta kwa jumla, wewe tena huwezi kuwa mfanyabiashara mafuta rejareja. Kwa sababu gani, ndugu zangu? Sababu wanaouza rejareja kampuni ni nyingi. Sasa hawa wanaouza rejareja wanakuja kununua kwako kwa bei uliowekea wewe, halafu na wewe pia kwenye rejareja unaingia, hawa ushatia faida yako, wewe kwako huweki faida, pata kuwa na ushindani uliokuwa sawa hapo. Kwa hivyo huyu anafaidishwa kwanza kwa kupewa tenda ya kuleta mafuta kwa jumla, kisha anafaidishwa kwa kupata faida kila lita unayonunua wewe, kwa sababu kwake yeye kuna kuwa rahisi kuliko kwa wengine. Wengine washatiliwa faida, yeye anafaidika, analeta mafuta kwa jumla, kisha pia anauza rejareja. Hakuna kitu kama hicho duniani. Lakini balaa halikuishi hapo. Wakalazimishwa hawa wengine hawa wanaonunua mafuta kutoka kwao, makampuni mengine mnayojua yote isipokuwa GBP ambayo ndio mletaji, kwamba lazima wakienda wakinunua mafuta kwa GBP walipe kwa dola.
Sasa wewe mwananchi, wewe ndio unanunua mafuta. Wewe ukienda petrol station unanunua mafuta kwa dola? Si unanunua kwa shilingi ya madafu hii? Sasa huyu unayemwambia yeye akanunue dola ndo aje anunue mafuta ambayo yeye anayauza kwa shilingi. Ile tofauti katika exchange rate, unapotoa shilingi ukalipa dola, unafikiri huyu muuzaji anaitoa wapi kama si kwa mtumiaji anayemuuzia? Anafidia pote pale kwako wewe mwananchi maskini. Tena sio hivyo tu, katika hiyo dola kulipa akawawekea huyu GBP, kawawekea wanunue kwa kutumia, alipokuwa baada ya kulazimishwa achukue pesa za ndani, kawawekea anapobadilisha exchange rate kinyume na kiwango kilichowekwa na Benki Kuu BOT cha ubadilishaji wa fedha kutoka dola kwenda shilingi. Lakini ndugu zangu, balaa zaidi, ungetegemea ufisadi wa kutisha kama huu unaokwenda katika maisha ya mtu wa chini moja kwa moja, ungetegemea mamlaka ya kusimamia uhujumu uchumi ZAECA ichukue hatua. Lakini kwa sababu wote wanasikiliza amri ya mtu mmoja tu aliyoifanya nchi hii kama shamba la bibi yake, ZAECA badala ya kushughulikia ufisadi huu, wao wakatumika kuwatisha hawa wengine wanaonunua kutoka kwa GBP. Anatengenezewa ulaji mtu. Ndugu zangu, mambo hayakuishia hapo. Mambo hayakuishia hapo. Huyu GBP kwa sababu kaletwa na watu, sasa ikaonekana atengeneze kama tulivyozungumza yale mengine yale. Mnakumbuka nilipozungumza habari ya bandari kwamba fedha za wananchi zimetangulizwa bandarini kwenda kuwekeza, halafu kaletwa mwekezaji aje anufaike, yeye haekezi kitu. Na hapa ndio vile vile nimetaja hapa kwamba matank depot ziko mtoni pale. Ghafla kukatoka agizo kwamba wote waliokuwa pale wahame wende Mangapwani, kwamba hati ndio huko kunakwenda kujengwa bandari mpya ambayo mpaka leo hatujaiona. Lakini kimetokezea nini? Wamehamishwa wale, wakaambiwa pale panavunjwa, hapafai tena kukaa matenki kwa sababu ya kukua mji. Wamehamishwa waliokuwepo, badala yake kapewa GBP. Piteni nyie sasa hivi mkitoka mkutanoni, piteni mtoni pale mkatizame kuna kibango cha kampuni gani. Yeye hakuwekeza, keshapewa upendeleo wote huu na matenki kapewa, waliojenga watu wamenyang'anywa, wao wameambiwa Mangapwani, kapewa yeye. Mbali ya ule upendeleo wa kwamba yeye ndio mletaji na yeye muuzaji, anaingia katika ushindani na watu ambao wanawauzia yeye. Sasa balaa jingine liko wapi hapo? Balaa jingine, hawa uliowaambia wende Mangapwani, matenki ya mletaji wa mafuta umeyaweka wapi? Mtoni. Umewanyang'anya hawa, umewapa, umempa huyu. Manake wao wakitaka mafuta watoke Mangapwani waje wayanunue mtoni, kisha warudi wakayahifadhi Mangapwani. Gharama ya kwenda na kurudi, kisha hawa wote wanaingiza katika bei yao, wanakuja kukukamua wewe mwananchi maskini unayekwenda kulipa mafuta kwenye kituo cha mafuta pale ukijaza chombo chako. Tukikwambieni ndugu zangu, miaka mitano hii ni ufisadi, unuko unatoa harufu hapa kaliki. Lazima yeye na uvundo wake tumfungishe virago, tuitoharishe nchi hii na najisi aliyotuletea katika miaka mitano hii. Ndio maana tunakwambia ndugu zangu, wewe leo unakwenda kumuondoa mtoni pale mzalendo mfanyabiashara kama mzee Said Bakhresa, ama nchi hii wananchi kawasaidia sana, Leo usafiri wa baharini kama si Bakhresa, nani angesaidia nchi hii? Serikali imeshindwa. Bakhresa huyu kwa kuipenda nchi alikuja akafungua kiwanda cha maziwa Fumba kule, ili apate kuuza maziwa yake apeleke bara. Anahitaji intervention, serikali ya Zanzibar kuingilia kati kumdaia haki za Zanzibar katika kupeleka bidhaa bara. Serikali imemwacha ikamfisidi mpaka kiwanda kimefungwa, waliokuwa wameajiriwa wote wamekosa kazi pale. Mzee Said Bakhresa huyu huyu kwa uzalendo wake leo anajisifia miradi ya ujenzi wa nyumba. Mradi wa mwanzo wa ujenzi wa nyumba za viwango vya kimataifa kauanzisha Mzee Said Bakhresa Fumba pale. Leo umemkwama kwa sababu serikali hii, kwa sababu hatoi wanachokitaka watu, wameshindwa kumpa support yoyote kwenye mradi ule. Wanaletwa wengine hata si Wazanzibari, mradi wanatoa kitu kwa wakubwa huko, wanasaidiwa. Sasa Mzee Said Bakhresa tangu nchi hii haina kitu, kajitoa kwa nchi hii. Leo wewe huyu unamwambia miongoni mwa waliowahamisha mtoni, unamwambia ende Mangapwani, halafu matenki unasema unataka kuvunja, kumbe unamsafishia njia mtu wako GBP. Hasa ndugu zangu, nakwambia nimalizie, nimpishe rais wetu. Chukulieni kila mmoja ndio alizungumza, mabilioni mangapi yanapotea, mabilioni mangapi yanapigwa, kiasi gani wanakutia wewe umasikini kwa kupandisha bei ya mafuta ambayo inaathiri maisha ya kila mtu katika kila pahala. Ndugu zangu, kama linawezekana kutoka dola 272 mpaka dola 50, mkataba huu wa kifisadi ACT Wazalendo tukimwapisha rais tu tunauweka upande, tunaanza upya. Na hili ni halali kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya ushindani wa haki, fair competition, ni marufuku kumpendelea mtu katika biashara. Serikali ni kosa la jinai kufanya hivyo. Kwa hivyo tunamwambia bwana mdogo, umekumba ulichokumba, lakini sasa wakati umefika, Wazanzibari wanakuhukumu, na tarehe 29 Oktoba watakuadhibu kwa kukuweka upande. Tangu hapo mwanzo hawajakuchagua, lakini mara hii itakuwa historia. Hutazipata kura hata za kufutia machozi. Wazanzibari wanamchagua Mzanzibari aliyepasi katika uwajibikaji, kahudumu katika serikali miaka 23, hana rekodi ya ufisadi, safi safina. Othman Masoud Othman ndio kwenda kumchagua kwa rais wa Zanzibar inshallah. Wazanzibari, mko tayari kuendelea na ufisadi? Mko tayari kuendelea na ufisadi huu? Mko tayari kuendelea kukamuliwa kila pahala ili wakubwa wajaze matumbo yao? Mtakubali kulaghaiwa kwa maghorofa, uchwara ambao ndani yake fedha zenu zitafunwa namna hii? Hebu ambao wanataka kuendelea na ufisadi huu mkono juu. Wanaotaka kuendelea na ufisadi huu mkono juu. Wanaotaka kumpa kura tena bwana mdogo aendeleze kazi ya kifisadi mkono juu. Hakuna eh? Wale ambao wanasema wanaweka kando ufisadi wanakwenda kuchagua uwajibikaji chini ya Mzanzibari mwana kindakindaki safi Othman Masoud, naomba mkono juu. Watu.